Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameagiza idara ya menejimenti ya maafa na Jeshi la Zimamoto kutumia mapendekezo yaliyo katika tafiti ya marehemu Billy Mwakatange ambaye ni mhitimu wa shahada ya uzamivu PhD aliyefanya utafiti kuhusu majanga ya moto kwenye masoko ya umma. Ametoa wito huo Disemba 5, 2024 alipomwakilisha Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango kwenye mahafali ya 43 ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania yaliyofanyika katika viwanja vya Kawawa, Manispaa ya Kigoma. Shahada hiyo ilipokewa na mjane wa marehemu Biningile Kapange. Amesema kuwa tafiti hiyo ina mahusiano makubwa na shughuli inayofanywa na ofisi ya Waziri Mkuu kupitia idara ya maafa katika kudhibiti maafa na majanga mbalimbali. Hii ni News Update Media.
Miongoni mwa wahitimu wa udaktari hatuna mhitimu mmoja ametutangulia mbele za haki, tungeweza kuwa naye hapa, naye ni marehemu Bile Mwakatega, mhitimu wa Doctor of Philosophy, shahada ya uzamivu ya udaktari wa falsafa, ambaye atatunukiwa shahada ya uzamivu baada ya kifo, yaani posthumous Doctor of Philosophy. Utafiti wake umehusu factors affecting prevention intention towards fire outbreak in public market in Tanzania, changamoto zinazoathiri udhibiti wa kutokea majanga ya moto katika masoko ya umma hapa nchini. Digrii hii aliyoisoma ina mahusiano makubwa na shughuli inayofanywa na ofisi ya Waziri Mkuu ya maafa pamoja na Jeshi la Zimamoto katika kudhibiti maafa na majanga mbalimbali. Kwa kuwa ameshahitimu na leo anapata shahada na amefanya utafiti wa kina kwenye eneo hili la maafa na hasa majanga ya moto ambayo wakati wote serikali tumekuwa tukipambana nayo. Msomi wetu marehemu Billy Mwakatega pamoja na utafiti ametoa mapendekezo mbalimbali. Nataka nitumie nafasi hii kumwagiza Katibu Mkuu, Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia maafa, kuchukua utafiti huu na ufanyiwe kazi na Ofisi ya Waziri Mkuu katika kukabiliana na majanga ya moto hapa nchini. Na kwa kuwa huyu angekuwa hapa nasi leo pamoja na wenzake, na hatunaye kwa sababu ametangulia mbele za haki, na wasihi pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Chuo na wahitimu wote tusimame kwa dakika moja tumuombe ili Mwenyezi Mungu aweze kumpokea. Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Amina. Kwa Wizara ya Elimu na Sayansi na Teknolojia, andaeni mpango wa mafunzo ili waadhiri hawa wapate fursa za kufanya tafiti kwa kushirikiana na wenzao kutoka maeneo mbalimbali duniani, ili na wao waweze kutoa elimu hiyo kwa wasomi wetu nchini wanaosoma kwenye chuo kikuu chetu Huria cha Tanzania. Kwa Wizara ya Elimu hiyo hiyo, andaeni mpango mahususi wa kukuza kazi za ubunifu. Vile vile wekeni mkakati wa kuwezesha kuuza bunifu hizo. Kama mnavyofahamu, ubunifu ni biashara, lakini pia ubunifu unazalisha ajira na kuongeza kasi ya maendeleo ya taifa letu. Wakuu wote wa vyuo wanufaika na mradi wa EET, ongezeni usimamizi, hakikisheni ubora wa miradi unalingana na thamani ya fedha sambamba na kasi ya utekelezaji wa miradi inayoongezeka ili shughuli za ujenzi zikamilike kwa muda mfupi wa utekelezaji wa mradi huo. Kwa waheshimiwa wakuu wa mikoa, toeni ushirikiano wa kutosha kwa Chuo Kikuu Huria katika mikoa yenu. Ninafahamu kwa mujibu wa muundo wa Chuo Kikuu Huria Tanzania, kila mkoa mwenyekiti, mkuu wa mkoa ni mwenyekiti wa kamati ya ushauri ya chuo kwenye mkoa wake, na hivyo muendelee kusimamia na kushauri kuhusu ukuaji wa chuo hicho mahali penu.